20. Mwenye anafika mbele anasoma.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 1:20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Thank you. Hatuko kwa hiyo yote. Tuko kwa ndoto. Tuko kwa ndoto. Nataka muingie ndani, kwa sababu tunakuja kuomba, tumwambie Mungu tumekuja, ulitutuma tukakosa kufahamu ni wewe ulitutuma. Sasa hapa ni malaika anashuka, sio Mungu. Malaika naye anashuka na hajakuja direct, amekuja kwenye ulimwengu wa ndoto na anampatia message. Usimpesa kumfanya talaka huyo mkewe, maana mimba aliyo nayo sio mpango wa kando. A message from God, a message from the angel of God through dream. Kama wewe wote wewe uko na shida, uliwekwa kando kabisa, uliwekwa kando, dunia ilimalizana na wewe kitambo. Either unaota vizuri ama unaota vibaya. Kama wote wao uliwekwa kando, hatuko na wewe safarini. Malaika akashuka akakuja kwenye ndoto akamwambia, don't do this and this. Umekanywa mara ngapi lakini unapuuza? Tuangalie hiyo, kwa sababu hata hiyo unaomba hiyo itakuja kwanza kwenye ndoto. Utaambiwa kama imerogwa, kama itatimia, kama haitatimia, utaletewa kwenye ndoto. Hatuna manabii wa kutosha wa kuleta ujumbe, kwa sababu wengi wamejichanganya. Danieli 7:1 inasema.